Bana, huko mitandaoni kinachoendelea kimezidi kuwashangaza watu wengi hususan mashabiki wa muziki wa Injili, ambapo mapema ya leo star wa muziki huu wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la Martha Mwaipaja ameshare video kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtaka msanii mwenzake nguli kabisa wa muziki huu wa Injili Upendo Nkone ajitokeze hadharani na aseme ni wapi alimtishia maisha. Sasa wengi wamejiuliza kuna nini ambacho kinaendelea behind the scene, kwa sababu hii imekuwa ghafla sana na hakuna sehemu ambayo tumeona Upendo Nkone akizungumza ama kama kushare posti na kuzungumza haya ambayo Martha anayasema kuwa amemtishia maisha na vitu kama hivyo, ama pia anataka kumchafulia brandi yake. Sasa Martha Mwaipaja yeye amedai kuwa Upendo Nkone anaendelea kumchafua kwa kauli mbalimbali, huku lengo ikiwa ni kumshusha heshima yake, jambo ambalo amesema linamshangaza, kwani kwa mujibu wake hawajawahi kuwasiliana na mwimbaji huyo kwa takribani miaka 9. Aidha, Martha Mwaipaja amemtaka Upendo Nkone kuweka wazi ushahidi wa madai yake kwamba aliwahi kumtishia maisha, akisisitiza kuwa kama kweli jambo hilo liliwahi kutokea basi aeleze ni lini lilitokea jambo hilo. Lakini pia Martha Mwaipaja ameongezea kuwa yupo tayari kuhakikisha swala hilo linafika kwenye vyombo vya sheria ili ukweli ujulikane, huku akimtaka Upendo Nkone kuthibitisha mbele ya mamlaka husika ni wapi na ni lini alimtishia maisha kama ambavyo anavyodai. Nitakuwekea hii video itazame namna ambavyo Martha Mwaipaja kumradhi alivyokuwa akizungumza. Lakini pia si Martha Mwaipaja pekee, mtoto wake ambaye anasemekana kuwa ni mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Joan, naye kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha ujumbe ambao ulisomeka hivi: Upendo Nkone, naona unavuka mipaka kwa taarifa yenu, sasa hivi atafata sheria. Ni lini muongea na Martha Mwaipaja? Mna miaka kama 7 hamjawahi kupigiana simu wala kuongea. Na ni lini alikupigia simu? Mama yangu akutishie, umemzidi umri tu, sasa akutishie kwa sababu gani? Umtete wewe ni Mungu. Unasema amekutishia unaogopa kufa, eti wewe mama yake wa kiroho unachekesha. Ninamjua baba yake wa kiroho anayeombewa kuanzia albamu zake kabla hajatoa anapeleka kuombewa. Nataka kusema achana na mama yangu Upendo Nkone, mtamuonea mama yangu nikiwa nimekufa, ila nipo hai sitakubaliana na nyie mkijisikia kumuongelea nyie kama nani kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo alivyoandika mtoto wake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Joan. Sasa hebu itazame hii video kwanza hapa, wakati Martha Mwaipaja anazungumza kuhusiana na swala hilo la Upendo Nkone.
Haleluya, asante Yesu. Sasa leo nataka naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Maana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu. Tuheshimiane kabisa. Na waomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa Na kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho. Narudia,